Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Naitwa Mwajabu Mohamed Malingu, na changamoto na tatizo la figo.
Sitaki kunyeshewa na mvua wala kuchezea maji na maji ya baridi sitakiwi.
Navimba tu mwili, nikiamka uso umevimba, mapaja yote yamevimba. Nikienda hospitali naambiwa atakuwa uendelee tu kutumia dawa urudie za malaria.
Global Jamii hii leo tumepata nafasi ya kukutana na mama yetu Mtanzania mwenzetu, dada yetu ambaye yeye ana tatizo la figo, hali ambayo inapelekea anashindwa kupumua vizuri kama namna ambavyo mimi na wewe tunapumua. Yeye atatuelezea zaidi pengine tatizo hili limeanzaje, ili wewe Mtanzania, wewe mdau, popote pale ulipo uweze kumchangia, kwa sababu hali alionayo kwa wakati huu ni mbaya sana, lakini pia uwezo wa kifedha kupata matibabu ni mdogo pia. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera ni Musa Mateja. Karibu sana dada. Kwanza pole sana na matatizo.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajabu Mohamed.
Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 45.
Tatizo hili la figo uliligunduaje? Kitu gani hasa ambacho kilikuwa tofauti mpaka ukaenda hospitali?
Nilikuwa na malaria, nikaenda hospitali, nimepima malaria, nikaonekana na malaria 2 na UTI. Nikapewa dawa Malafini na kuna vidonge vya UTI nitumie. Lakini vile dawa za malaria nilivyomeza kama leo, kesho kuamka naona navimba mwili. Navimba, nahangaika hospitali huku na huku, labda dawa zile zimenikataa huku na huku kuna huku. Mdogo wangu wa mwisho akanichukua nikaenda Mtwara. Mtwara kule kaniuguza, Januari nikarudi. Lakini nikaa naona ile hali bado navimba tu mwili. Nikiamka uso umevimba, mapaja yote yamevimba. Nikienda hospitali naambiwa atakuwa uendelee tu kutumia dawa urudie za malaria. Nikatumia tena, lakini naona ile hali bado. Kwa hiyo nilivyokwenda huku na huku ikabidi niende Amana hospitali. Kwanza nilienda hapo Fidifosi. Fidifosi nikapima vipimo nikaonekana sina tatizo. Pale wakanambia basi nenda ukaangalie magereza pale labda ucheki TB. Nikaenda kucheki TB. TB ikawa hakuna tatizo. Wakanambia ngoja tukupe transfer uende wapi Mnazi Mmoja pale Maturubai, sijui Maturubai. Nikaa naenda kule, daktari ananiangalia, narudi huku na huku vipimo, daktari kaja kagundua tatizo liko kwenye figo moja. Figo moja nikaa naenda, nikienda daktari ananipa dawa, narudi. Nikirudi leo nahangaika, ndugu ananihangaikia, huyu kakupa 200, 500, 100 ngapi. Naenda hospitali. Ukienda hospitali sio shilingi 10,000, 12, karibia 20,000. Na sina kazi, sina nini. Basi naenda hospitali, napata dawa narudi. Lakini hali ikawa bado. Ikabidi yule dokta akanipa transfer, akaniambia itabidi uende Muhimbili au urudi Amana. Ikabidi mimi nikaona Muhimbili kule gharama ni kubwa. Nikaja Amana. Amana nikahangaika, ndugu zangu wakanichangia huku na huku kuna huku. Nikapima vipimo mpaka dawa nikatumia, ikawa hali bado. Dokta yule akaniambia itabidi nikurudishe Muhimbili. Sasa mimi sikutaka nipate transfer Muhimbili, ikabidi niende Chanika nguvu kazi. Nikaenda Chanika kule nako nikapima vipimo. Kupima vipimo huku na huku, tatizo kaja kugundulika ni hiyo hiyo figo. Sasa kwa uwezo wa hiyo figo mimi nakuwa sina, kwa sababu kama nitaenda Muhimbili ni 180,000. Unaenda unasafisha leo, unakaa kesho, kesho kutwa unakwenda tena. Mimi niko peke yangu, sina mume, sina nini. Ndugu zangu uwezo wao ndio hivyo wa kunisaidia. Na wao wana familia. Kwa hiyo mimi nilichokuwa ninachokiomba mimi nipate msaada wa matibabu tu. Mtu asinikabidhi hela sababu mimi maskini nitakula. Mimi ninachotaka nipate msaada wa matibabu. Ni wanaenda hospitali kwa sababu ukiangalia mwanangu huyu naye ana sickle cell. Hivi siku kuna kwenda umpeleke kliniki. Kliniki kule ukifika na kunatakiwa hela. Sijui apime kipimo cha damu, apime hicho, unaweza kutumia karibia 30,000. Sasa na mimi uwezo huo nakuwa sina.
Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naomba msaada wa matibabu baina yangu mimi, kama nitapata msaada toa mwanangu au labda mimi nipone nijishughulishe na biashara, najua nitajua nimkimu vipi mwanangu. Kwa ninachoomba mimi ni msaada tu.
Nikurudishe nyuma kidogo, umesema hauna mume lakini nimekuona umevaa pete. Ni kwamba mlitengana au imekuwaje?
Tuliachana.
Kwa hiyo
Nilikuwa naishi naye, tumeishi miaka 20, ila mwenzangu alikuwa haeleweki, anaweza kaondoka siku 2 siku 3, mtoto ana matatizo kama hivyo, anaweza akaja anikuta nimelazwa labda Temeke, huku na huku, naona visa vimezidi, basi mimi nikaondoka.
ukaondoka nyumbani kwake mlikokuwa mnaishi.
Nikaondoka, tulikuwa tunaishi Yombo Vituka. Ndio nikaondoka nikaja zangu huku. Lakini yeye hana msaada wa kitu chochote kwa hawa watoto. Mtoto haumwe, hanunui daftari, yani chochote. Yeye kama kajitoa. Kwa hiyo mimi wala tuwasiliani.
Na hamuwasiliani kabisa.
Lakini mimi nikiamua kumpigia naweza nikampigia, huwa anijibu jeuri wala tugombani. Unaweza kumueleza kuitikia tu sawa. Basi, lakini hatekelezi. Sasa naona kwa nini nijipe tabu? Mimi naumwa basi. Na hivi toka nianze kuumwa hajaja kutuona. Hajaja.
Ulimwambia?
Anajua.
Una watoto wangapi? Umesema mtoto mmoja ndo huyu ambaye anaumwa sickle cell.
Na mwenzie ipo darasa la 5 ndo alobaki. Huyu anasoma la 6. Hao wengine ndo alifariki. Kwa hiyo niko peke yangu hapa.
Ulikuwa na watoto wangapi?
Watano.
Kwa hiyo watatu wamefariki.
Wamefariki, wawili wanawake, mmoja alikuwa wa kiume.
Ilikuwaje? Walikuwa wanaumwa au chanzo chake kilikuwaje?
Yaani unaweza kaamka akasema mimi leo najisikia homa, tuweza tukaenda hospitali. Kama huyu wa kwanza tulikuwa tunakaa kwenye nyumba yetu iko hapo kituo kipi hapo. Alibanwa tu na kifua, tukampeleka kwa Dr. Kaja Kinondoni, akatibiwa, tukarudi. Kurudi tumekaa anatumia dawa tu saa 12 akanifia ndani. Huyu wa pili naye alibanwa na kifua kama pumu. Usiku tukampeleka hospitali tu ya hela na baba yake akachoma sindano za pumu zile, tukarudi. Wakasema asubuhi umpeleke hospitali kubwa ya serikali, tukampeleka kule Yombo Vituka hospitali. Alipopelekwa kule kifua kilikuwa bado kimebana. Ikabidi babake apewe transfer na Temeke. Kwa hiyo amefika Temeke, yuko naye odini, mtoto akafariki. Huyo wa pili. Watatu aliamka asubuhi alikuwa mzima tu. Alichodai mimi nasikia homa. Huyu alikufa darasa 6. Babake akaenda dukani akanunua panado, tukampa panado, kumpa panado tu akabadilika, akanyooka ghafla. Ile akapiga kelele, kabadilika jicho, ikabidi pale pale tukatafuta pikipiki, wakawahi Temeke na babake, na mimi ikabidi nifuate Temeke. Kufika Temeke mimi ikabidi nilazwe naye odini. Kwa hiyo niko odini, mtoto akanifia. Ilikuwa kama saa 5:05 hivi. Na aliamka nyumbani mzima tu kama hivi. Kwa hiyo
Pole sana. Yule mtoto wa kwanza alikuwa na umri gani?
mtoto wa kwanza alifariki akiwa na miaka 5. Wa pili alifariki akiwa na kama na miaka 5 na yeye yule wa kiume. Ila huyu mkubwa, huyu wa tatu ndo alinipa, yani ananipa changamoto mpaka kesho, kwa sababu alishafika darasa la 6. Akaja akafariki tu ghafla na yeye.
Pole sana.
Asante.
Hapa unapoishi ni kwa nani?
Hapa ninapoishi ni nyumba ya familia, nyumba yetu ya familia.
Na kabla ya matatizo haya ambayo umekutana nayo sasa hivi, ulikuwa unajihusisha na biashara gani?
Mimi biashara yangu ni hii ya supu tu. Hata huko nilikokuwa nakaa na baba yao hawa, nilikuwa nahangaika hivyo hivyo supu, napika hivyo hivyo, naomba Mungu basi. Na hata hivi ninavyoumwa, nikijisikia vizuri, huwa naenda machinjioni, nauza supu, nikitoka hapo hali yangu hivi hivi, naingia ndani, naumwa hivyo hivyo, vikizidi ndo siwezi kuinuka. Kesho nikijisikia vizuri naenda hivyo ili nipate mahitaji watoto wangu, kwa sababu wanasoma na mimi ndo baba na mimi ndo mama. Ndugu sawa wananisaidia, lakini na wao na familia zao. Utamwambia daftari ya watoto hawana, naye kule ana watoto anataka daftari. Kwa sababu vitu vingine nakuwa mwenyewe nahangaika ili mradi nikimu yale manini ya watoto wangu.
Pole sana. Kwa hiyo hitaji lako kubwa kwa sasa hivi ni matibabu.
Hitaji langu kubwa mimi ni matibabu. Nikishapata matibabu ili niweze kuishi kuwalea watoto wangu.
Kutokana na hali hii ya changamoto ya figo ambayo umekutana nayo, ni changamoto zipi hasa ambazo unazipitia kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi?
Changamoto ninazozipitia ni maisha tu magumu. Changamoto inanipitia mimi maisha magumu. Nikitaka hichi niombe, nikitaka hichi jamani mimi leo sina hela ya kula, jamani watoto sijui hawana peni, kila kitu niombe. Kwa hiyo mimi changamoto yangu mtu ni mtu anisaidie kuhusu matibabu ili nipate nguvu, nipate kulea watoto wangu. Kama kuna mtu atatokea naye akanipa msaada labda wa biashara, niachane na hiyo biashara ya moto, nifanye biashara nyingine yoyote, mimi niko tayari.
Ni wakati gani hasa pumzi huwa inabana sana?
Pumzi, yani ni siku zote tu pumzi inabana. Sasa siku nyingine kama hivi na siku ya 4 pumzi haitaki kuachia. Unavyoniona hivi silali mchana wala usiku. Yaani mpaka jana napelekwa hospitali saa 6, maana nilikuwa sijui kama nitaweza kurudi leo.
Ulizidiwa sana.
Sana. Na tatizo linakuja ni pumzi. Pumzi zinakuwa zinabana. Dokta kule wakipima wanasema pressure imepanda sana. Sababu dokta alisema yani kama light ningeamka leo, kama kwenda hospitali jana ningepata stroke kwa sababu pressure ilishakuwa juu. Kwa hiyo toka saa zile dawa nimeenda hospitali, nimeandikiwa dawa, lakini nimeandikiwa dawa bado sijanunua dawa mpaka dakika hii unavyoniona. Sina hela ya kununua dawa.
Na dawa gharama yake ni kiasi gani?
Kusema la kweli sijauliza kwa sababu sina shilingi 10. Hata kama nitaenda duka la dawa pale nitafanyaje? Karatasi ipo mule, sijameza hata kidonge kimoja kwa dawa nilizoandikiwa jana usiku.
Pole sana. Mtu akiwa ameguswa na tatizo hili ambalo unapitia sasa hivi anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Asante. Namba yangu ya simu ni 0710 70 56 19. Jina linatokea Mwajabu Marungu.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia mama kile ambacho amekizungumza, lakini kwenye mazungumzo yake amesema alibahatika kupata watoto watano, watatu wamefariki, amebaki na watoto wawili ambao kati yao watoto wawili mmoja kati yao anaumwa sickle cell. Niko naye hapa, yeye atueleze kidogo kwa sababu ana uwezo wa kuzungumza, atuambie pengine huwa anajisikiaje kutokana na tatizo hilo ambalo yuko nalo kwa sasa hivi. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Mohamed Fikiri.
Mohamed nani? Una miaka mingapi sasa hivi?
11.
Unasoma wapi?
Ukonga.
Ukonga. La ngapi?
La 6.
La sita. Nini kinakusumbua Mohamed?
Sickle cell.
Sickle cell. Ehe, ni kitu gani hasa ambacho unatakiwa kukifanya ili kujikinga na hilo tatizo ambalo unakutana nalo?
Sitaki kunyeshewa na mvua wala kuchezea maji na maji ya baridi sitakiwi.
Huwa unaendaga hospitali? Hospitali wanakuambiaje?
Wanaambia hivi mpaka nifikie miaka 18 ndio inapotea.
Ndio inapotea. Kwa sasa hivi unatumia dawa. Dawa gani?
Folic acid
Hizo dawa ambazo unapewa hospitali zinakusaidia nini?
inasaidia kama mgongo unauma lazima utulie. Kila siku nimeambiwa nimeze, nisiache.
Kwa siku unameza mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Pole sana. Kuna wakati huwa unajisikia unaumwaumwa? Kitu gani kinakuwa kinakusumbua zaidi?
Mgongo.
Ni mgongo tu? Hamna kitu kingine. Mdogo wako anaitwa nani?
Nuru.
Nuru. Tofauti na sickle cell ni kitu gani kingine ambacho kinakusumbua?
Hicho tu kinasumbua.
Hicho tu. Shuleni unasoma, unapendelea masomo gani?
Hisabati na science.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Mwanajeshi.
Nani?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi. Kwa hiyo unatamani Watanzania wakusaidie nini?
Wanisaidie,
Kitu gani usaidiwe ili usome vizuri shuleni?
naomba nisaidie viatu, begi, daftari na socks. Nisaidie.
Sawa, pole.
Asante.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuisikia, familia hii inahitaji msaada wako wa hali na mali Ili kurejesha furaha katika familia hii. Unaweza kuchangia chochote kile ambacho utakuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera yupo Musa Mateja, lakini ukiwa na matatizo, shida, changamoto, tutafute moja kwa moja kupitia nambari 0714 20 73 95. Nikutakia wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.